Darsa au hiki kipindi nitakachokuwepo hapa nitazungumzia umuhimu wa adab, na mtu asipokuwa na adabu na mawalii wa Mwenyezi Mungu walioko hai na ambao wako mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo hapana shaka atafukuzwa. Na ndiyo kanuni, huwezi kuwa katika kundi huna adabu alafu ubakishwe, lazima utafukuzwa. Na adab ni kuitengeneza dhahiri yako, kama hivi tulivyo, alhamdulillah, kila mmoja amejitahidi kutafuta ile kanzu anayopenda na kilemba kizuri, ametengeneza dhahir, na wakati huo huo ashughulike na kuitengeneza batini yake, ndani yake iwe nzuri kuliko dhahiri yake. Na kwa bahati nzuri wanasema adabu ikidhihiri kwa mtu, basi ile ni anwani, ni alama ya kwamba na moyo nao uko vizuri. Atupambe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa ya adab. Na adabu tunayokusudia hapa ni mtu kukamatana na adabu sunna, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ta'addaba biadabi sunna nawwara Allahu qalbahu binuri al-ma'rifa. Yote atakayebahatika kusumbuka na kuiadabisha nafsi yake na mwenendo na tabia ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawwara Allahu qalbahu binuri al-ma'rifa, Mwenyezi Mungu atainawirisha roho yake na nafsi yake kwa nuru ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumjua Mwenyezi Mungu juu ya hakika yake kwa zile sifa alizozitangaza kwenye Qur'an na zilizotangazwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumjua Mwenyezi Mungu ni pepo ya hapa ulimwenguni. Hunaka wahidun min al-arifina billahi yaqul inna fil jannati inna fid dunya janna man dakhalaha lam yashtaq min jannati al-akhirah wala shay wa lam yatashawwaf lighairihi. Ulimwenguni iko pepo. Pepo hii akiibahatika kuiingia mtu, hata hiyo pepo ya kesho akhira hata hana hamu nayo, kwa sababu amekwishaingia kwenye kitu kizuri. Bwana mkubwa huyu akaulizwa, ni ipi pepo ya ulimwenguni? Akasema maarifatullah, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimjua Mwenyezi Mungu kwa namna ya kama vile ilivyoelekezwa ni Qur'an, ilivyoelekezwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huna kitu unachokiona illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu katika sisi atoe juhudi katika kumpata Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atake msaada ili aweze kuwafikishwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na adab maa Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Juhudi ni muhimu, lazima utoe juhudi ili umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juhudi pamoja na kutaka msaada kwa Allah Jalla Jalaluhu. Sayyiduna Ali karrama Allahu wajha anasema, man dhanna annahu yasilu biduni aljuhdi fahuwa mutamannin, mwenye kudhania kwamba pasi na kutoa juhudi anaweza akafika kwenye malengo, Huyo ni mwenye kutamani. Kutamani kama hivi moyo wako unavyokutamania kupata gari, kupata nini, alafu huna kibarua, huna kazi, lakini unatamani gari. Man dhanna annahu bighairi juhudin yasil fahuwa mutamannin, wa man dhanna annahu bibadhli aljuhdi yasil fahuwa mustaghnin. Na mwenye kudhania kwamba kwa kutoa juhudi tu alafu anamsahau Mungu atafika kwenye malengo, huyo ni mustaghnin. Mustaghnin anillah, kwamba sina nguvu. Hazitoshi nguvu mpaka utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hili wimbi lililotufanya hatufundishani tena adab limekuwa kubwa, lakini tusitolewe katika misingi yetu. Hivi tulivyo tuko sawa sawa, hivi tulivyo tumepatia kujua kwamba huyu ni mkubwa wangu, imma kwa rika au kwa ilmu, ukamuheshimu, ukampa adabu. Hiyo ndiyo sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukiwa kazi yako ni kutamani tamani tu na wala huna juhudi yoyote, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili na hodari ni yule ambaye anaihisabu nafsi yake, kujua makosa yake, udhaifu wake uko wapi. Na hakuna udhalili mkubwa kuliko mtu kutojua udhaifu wako. Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujue wewe mwenyewe udhaifu wako, ili uende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut wal-ajiz man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani. Anatamani tu kwamba angekuwa hivi, angekuwa ustadhi, angekuwa shekhe, angekuwa na kundi, lakini halafu hatoi juhudi yoyote, fahuwa mutamannin. Kwa hiyo lazima tamani, alafu uwe na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La takun mustaghniyan, usiwe ni mwenye kujitosha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, yoyote anayetaka kupata thawabu nyingi, ana hamu ya kupata thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, man arada takthira alwujur, mwenye kutaka kwamba malipo yake yende yakawe mengi, waridha bilmaqdur, na kuridhia na hicho alichopewa ni Mwenyezi Mungu, falyaqhar nafsahu biladab, na aiwezeshe nafsi yake kuwa na adabu, kuwa na unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu huna utakachokikosa, unacho, utakuwa mzuri tu. Nyenyekea. Man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah. Sharifu ameyasema maneno hayo. Mwenye kutoa unyenyekevu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunao watu wema, sisi ahlu sunnati wal jamaa, ahlu tariqa, tunao watu wetu tunaamini ni wema, mashekhe waliotusomesha mpaka tukaweza kusema kama hivi mbele ya kundi, na waliotuongoza tukawa kama hivi, kwetu hao ni watu wema. Lazima mwenendo wao, tabia zao lazima tuwe nazo. Sasa akitokea mtu juhudi yake kubwa ni kutaka kufuta, mathalan anakwenda mpaka tumsahau kabisa kabisa, maana sisi tuliyemuona ni Sayyid Ali Ahmad al-Badawi, tumemwona alhamdulillah, mnyenyekevu, mtulivu, Anaweza kukaa mahala hapo atakapokaa, kama ni maulidini, mpaka ataondoka bila kusema chochote na bila kupepesa kwa yote. Utadhania amekaa na watu wazima. Na ndivyo hivyo hivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad Ayub kwenye hadhara, mpaka ataondoka hatosema chochote, hatofanya lolote. Mtu mwenye utulivu wa sampuli namna hiyo, alafu usiache kuifuata sera yake, na kwa bahati nzuri ukawa ulimuona kwa hicho kiasi ulichomuona. Maana niwapeni taarifa, Sheikh Muhammad Ayub sisi tumesoma kwake, lakini usije ukadhania hivi sasa ni wazee ndio sisi wanafunzi wa mwanzo wa Sheikh Muhammad Ayub, utakuwa umekosea. Sisi tumemkuta amekwisha somesha makundi na makundi. Sisi tumemkuta akiwa na miaka isiyopungua 60 na 70, lakini yeye alikuwa ni mwalimu ndani ya miaka 12 anasomesha dini wapi na wapi. Alafu mtu huyo iwe hakuna sababu ya kumfuata. Umfuate mtu ambaye anaweza kuwaswalisha watu na bukta kichwa wazi. Nini hii? Haiwezekani. Na kwa bahati sisi tunalo kundi letu hili na limekwishakaa vizuri, twendeni vizuri na waseme maneno tangu lini yanakwisha ya watu, maneno hayamaliziki ya watu. Wako watu walikwenda kuiba mbuzi, kisa hiki na kitaja mara kwa mara, walikwenda kuiba mbuzi, lakini mbele ya wenye mbuzi kulikuwa na mwizi mgeni, hajui ushujaa wa wizi. Anaambia twende tukamuibe yule mbuzi. Anambia tutamuibaje mbuzi na wenyewe wako karibu? Nasema tumuibe tu. Wakenda wakamchukua mbuzi, anapiga kelele, ah, ah, ah. Wenyewe wanakuja wanaambia hawa waizi tumewakamata. Bingwa wa wizi anawaambia hapana, sisi hatukutaka kumuiba mbuzi, tulikuwa na tunabishana mimi na huyu mwenzangu, mbuzi ana meno ya juu na ya chini. Wenye mbuzi wasema ah, kama ni hilo mwangalieni tu, alafu mtuachie mbuzi wetu. Maneno ya watu hayamaliziki, wasije wakatutoa kwenye tariqa, kwenye adab, kwenye njia ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaamini maneno aliyoyasema al-Imam al-Ghazali, man ta'addaba biadabi as-salihin fa innahu yasluhu libisati al-karama, mwenye kuadabika kwa adab za watu wema atastahiki bisatul karama, maqam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayoitwa karama, atayastahiki mtu huyo. Waman ta'addaba biadabi al-awliya fa innahu yasluhu libisati al-qurba, atakayeadabika kwa adabu za mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kwetu sisi mawalii wetu ni wale waliotufundisha. Hawezi kuwa mtu mwingine ni walii asiyekuwa yule aliyetufundisha. Hawezi kuwa mtu ni walii asiyekuwa huyu anayetufundisha. Usishughulishwe ni bashariyata. Usishughulishwe ni kwamba anakula kama anavyokula wewe, anavaa kama anavyo wewe. Angalia khususia zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha arada an yu'arrifaka biwaliyin min awliyaih tawa anka bashariyata. Mwenyezi Mungu akitaka kukuonyesha kwamba huyu ni walii wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakushughulisha na kuangalia chakula chake, kula, kwenda, anakushughulisha na yale yanayopatikana kwake, yanayomhusu katika namna ya uhodari wa kusomesha, uhodari wa kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu, uhodari wa kuwapangia watu auradi na adhkar. Hilo ndiyo hilo linalokushughulisha. Ukiliona hilo, achana nao kwamba wanakula wanafanya nini, kwa sababu kula kwa baadhi ya watu, kuwa mtu anakula na kunywa huwa ni hijabu kwake, kama makafiri ambapo wakati wakimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda sokoni, anakwenda kununua vitunguu, anasema mali hadha rasul Yamshi fil aswaq, anakwenda masokoni na anakula chakula. Aya inavyosema hivyo. Hijabu ile ikawazuilia kuacha kuona yaliyomo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka sasa hivi hijabu za sampuli namna hiyo zinaweza zikawa zinawakuta baadhi ya watu, ila ahlu tariqa, isipokuwa watu wa tarika zetu zote ndio ambao wanaona khususia za wakubwa zetu na tunakwenda nazo. Waman taadaba biadabi siddiqin fa innahu yasluhu libisati almushahada, mwenye kuadabika na adabu za as-siddiqin. As-siddiqin ma'rufin takriban, hao as-salihin, al-awliya, as-siddiqin, ndio hao hao. Ile tafsili ya kwamba sasa huyu ni nani, ana daraja gani, nayo inahitaji mahala, lakini kwa ujumla ni wema wote, unatakiwa uwe na adabu nao. Waman taadaba biadabi al-anbiya'i fa innahu yasluhu libisati al-unsi wal-inbisat, yoyote mwenye kukamatana na adabu za mitume, hapana shaka atastahiki kuwekwa kwenye bisatul uns, kusikia raha. Anaswali anasikia raha, anawaongoza watu anasikia raha, na anakamatana na adabu alkhidma. Lazima uwe, sisi kwetu tuko hivyo jamani. Ndugu zangu tulabul ilm na watoto wangu, wajukuu zangu, msije mkahama hapo mlipo, mkenda huko mliko, mtakwenda kumkosa kiongozi, mtakwenda kujikalia hovyo, mtasema maneno yasiyokuwa ya kweli. Mtu anashughulika kutaka kutoa ushahidi juu ya aliyoyasema Sheikh Muhammad, anayaawili vibaya, anaeleza, anaelekeza kwa namna vile atakavyoweza kuyazungumza mpaka kupata mshahara, lakini siyo madhumuni ya yaliyosemewa. Mtakwenda kukutana na makundi ya sampuli namna hiyo, na tubaki kwenye kuwafuata mashekhe zetu, tutapata salama. Adabul khidma, adabu ya kuweza kumtumikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuisahau khidma yako, ukawa unamwangalia anayepitisha khidma kwako ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhakikishe tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya tasawuf, maneno matamu ya kikweli kweli, maneno kama vile ya kina Ibn Ataillahi Sakandari anayekuliwazisha kwa maneno mpaka unaliwazika, wakati aliposema man dhanna mfikaka lutfihi an qadari fadhalika liqusuri nadhari. Mtu akijihisi kwamba amepata misukosuko mpaka lutfi ya Mwenyezi Mungu inaya yake hanayo, fahuwa fadhalika liqusuri nadhari, kwa maana ya kwamba lolote litakalokukuta kubwa, lolote litakalokuwa mpaka umetatizika, lakini ulezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado utakuwa nawe. Man dhanna infikaka lutfihi an qadarihi fadhalika liqusuri nadharihi. Kwa maneno kama haya kuweza kuwafundisha watu wakawa na adabu. Man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah wa man tajabbara qasamahu Allah. Tuache kuyaingiza kwenye mioyo ya tulabi wetu na muridi wetu, tuwe na kazi yetu ni maneno ni kama hayo. Jambo hili la laulahu ma kunna wala baqina alilizungumza vizuri Sharifu miaka miwili mitatu vizuri, lakini ni walifundishwa Kiarabu ni la shaka fihi, kila anachosema ni la. Yuko mtu mmoja alimfundisha kasuku wake Kiarabu na akamfundisha kwa muda mrefu mpaka akakijua Kiarabu, lakini kwa muda wote huo alifundishwa kasuku kusema la shaka fihi, la shaka fihi. Kwa hiyo anasema vizuri kasuku, la shaka fihi. Siku moja kukaja mwizi akaiba vitu pale, akasomba vitu vyote. Alipokuja anamuuliza kasuku wake, hivi vitu vimeibiwa hapa ndani? Anasema la shaka fihi. Wewe wakati vinaibiwa ulikuwa unaona? La shaka fihi. Bid'atun dhalala, hiyo maelezo yote haya yaliyotolewa Bado ni bid'atun dhalala la shakka fi. Ndugu zangu Waislam, twendeni na maneno ya watu wetu, mashekhe zetu, na tutaganda kwenye hayo. Salama yetu iko kwenye hivyo, na vitu viogope vitu tuvikimbie, tumuogope Mwenyezi Mungu, tumkimbie, tumkimbilie. Man khafa min shay'in haraba minhu wa man khafa min Allahi haraba ilaihi. Anayeviogopa vitu, anaogopa simba, anaogopa umeme, anaukimbia. Lakini ukimwogopa Mwenyezi Mungu unamkimbilia. Tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tarika na kwa sera ya wanazuoni wetu kina Sheikh Muhammad Ayub na watu hirimu zake na wanafunzi wake kina Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar na wanafunzi wa wanafunzi wao. Huu ndio wasia wangu. Sheikh hapa amehusia atawadhu, na sisi nasi tukamatane na viongozi wetu. Allah Allah, ibadallah, tusiwasikilize watu walioko nje ya siasa yetu. Mtu aliyoko nje ya siasa yako hataki kuonyesha mazuri, lakini lengo ni kuja kukupinga. Sisi kama ni wajamaa kwa mfano, hatuwezi tukakubaliana na kuelekezwa ni mabepari, watatupinga. Sisi ni ahlu tariqa. Mawahabi hawawezi kusema chochote, lengo ni baadaye kutupinga. Wabillahi tawfiq, tuweni na adab na tutafika. Yoyote anayetaka kuwa na thawabu nyingi na yoyote mwenye kutaka kidogo kiweze kumridhisha, falyuaddi binafsahu biadabi rasul sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.